Lalamike kuona nilikosea au sikukosea, kwa sababu
Mimi sijui, wewe si ulisema tukio mwanzo, mimi sijui. Mimi nakueleza wewe ulifanya. Ulikosea. Yule mama anastahili kulipwa fidia, astahili?
Kwa sababu kiwanja Kiwanja mama alipewa mwaka 89 na huyu alilalamika mwaka 2007, ni miaka 18 baadaye, na ni huyu mama alipewa.
Yule bwana, yule mzee. Wewe umesema nini humu? Nataka watu wasikie ulichosema.
Nimesema hayo hayo kwamba
Kwamba nani mwenye haki?
Kwamba mzee hakutakiwa kulipa fidia kwa sababu mama alipewa kwa sheria ambayo wakati anapewa anasema hakukuwepo maimarisho pale.
Kwa hiyo wewe ile uthamini wote mlikuwa mnafanya mlikuwa mnakosea.
Tulikuwa tunakosea.
Umeandika huko?
Nimeandika.
Basi subiri maamuzi yangu. Huwezi kuwa na wataalamu wa aina hii. Subiri hapa. Sikiliza bwana. Hili swala rasi asimame kazi mpaka tupate mwafaka wa hili swala. Mwelekeze mkurugenzi. Hatuwezi kuwa na wataalamu, anaandika barua ya kwanza, anaandika barua ya pili, anatoka ofisini, anaenda kwenye eneo, anafanya uthamini, anatayarisha taarifa ya uthamini, anamwandikia barua kwamba wewe kamishna unatakiwa kulipwa fidia. Anatokea mtu siku moja anabadilisha maneno yake ghafla, anasema astahili fidia. Anakuja hapa namuuliza maswali ya msingi, anasema hapana, utaratibu. Nakumbuka wenyewe asubuhi alichokuwa ananifanyia. Kafika mahali anakuja hapa ameandika maelezo marefu, namwambia nifanye nini, anasema mkuu, hekima yako. Sasa hivi anasema sheria ya mwaka 89 hatuwezi hivyo. Wananchi ambao mimi mwenyewe sijui sheria, sasa fikiria mimi mkuu wa mkoa, hawa ndio washauri wangu. Sasa sembuse mtu anatoka porini kule Kisengo. Hatuwezi kuwa tunakaa tunavuruga wananchi hivi kwa kutumia utaalamu wetu, haiwezekani. Sikiliza rasi, asimame kazi, fuateni utaratibu mpaka atakapokamilisha hivi. Kumbe kuna watu ndio wanaitumanisha serikali. Sasa watu wote hao wakituona barabarani wanatuona sisi wote madhulumati. Haiwezekani.
Nimedhulumiwa. Nilinunua eneo mwaka 1982 nikiwa na mume wangu. Mume wangu ni marehemu, mimi ni mama mjane. Na barua hii hapa. Baada ya hapo nilikaa nikaandikiwa na mwenyekiti wangu ili niweze kufuatilia viwanja vyangu. Na barua hii hapa. Nilipoanza kufuatilia baadaye nikaanza kuugua. Nikamwachia binti yangu ili aanze kufuatilia. Mwaka 2012. Dokumenti hii hapa. Baada ya hapo amefuatilia lakini hakupata mafanikio. Akamilikishwa mtu mwingine ambaye ni taasisi ya Living Water. Taasisi ya Living Water.
Wapi?
Kule Ilemela, sehemu ya Malaika.
Ah, wewe ndio ule mgogoro yule bibi wa Living Water.
Ndio.
Sheria zimeandikwa, lakini hizi sheria waliozitunga ni sisi, na sheria hizi tunazitumia sisi, lakini tunazitumia kwa faida yetu sisi. Ndio maana kuna bunge. Ikifika mahali sheria ikionekana haina faida kwenye jamii, inaenda bungeni, inabadilishwa. Sheria sio Biblia wala sio misaafu. Na ndio maana hata mahakamani wanakaa majaji binadamu na mahakimu, kwa sababu vingekuwa vile vitabu vinasomwa kama vilivyoandikwa, kila mtu hapa angekuwa magereza. Kwa hiyo hapa Ilemela wananchi wanalalamika, kuna fidia hii, kuna dokumenti hizi. Kwa hiyo hapa idara ya mipango miji, idara ya ardhi, wamekuwa kila mtu anasema hizo dokumenti mkuu jiji hawajatupa, jiji hawajatupa, jiji hawajatupa. Sasa mimi nikaona kukata mzizi wa fitina, mje wakati nao wapo, ili mkubaliane zipi hawajawapa, Zipi wamewapa na mseme hapo. Mimi ningependa kufikia kesho saa 6 dokumenti zote zinazohusu Ilemela za ardhi ziwe zimekabidhiwa manispaa ya Ilemela kutoka jiji la Mwanza kwa maandishi, ili tufike mwisho sasa wa kusema kuna dokumenti bado, kwa sababu Ilemela ni mtoto wa jiji. Sasa wanasema wao hawawezi kuendelea kwa sababu dokumenti nyingi, ramani nyingi, taarifa za uthamini, taarifa za mafaili bado ziko jiji, zimeng'ang'aniwa. Na sisi mkoa tulishatoa maelekezo siku nyingi kwamba mfunge huu ukurasa. Ilemela wana idara ya ardhi wajitegemee, wapeni vyote vya Ilemela vihamie huko na vyote vya jiji vibaki jiji. La sivyo wananchi hao hatuwezi kuwa kila siku tunawazungusha eti kuna dokumenti bado ziko jiji. Ardhi inasimamiwa Ilemela, lakini dokumenti iko jiji. Kwa hiyo ningependa, mimi sikutaka mzushiwe. Leo nikasema mje ili mseme hii tuhuma ni ya kweli.